Salama, vile vile tumeibuka na ushindi. Vile vile sisi safari yetu ya kwenda Zanzibar ilikuwa kama ni safari ya kwenda kujiandaa na mchezo wetu ambao tunacheza tarehe 20. Vile vile katika mchezo wetu huo mwalimu ameweza kuona kama makosa ambayo yamefanyika. Vile vile mwalimu amefurahi kuweza kuendeleza wimbi la ushindi. Kwa kitu kikubwa wapenzi wa Yanga wanafurahi kuona timu yao inaendeleza wimbi la ushindi hadi hivi sasa. Ikiwa kama Canavaro yeye mwenyewe lazima nahisi lazima katika moyo wake atakuwa amejisikia vizuri, kwa sababu unajua Zanzibar ni nyumbani, afu ilikuwa ni vigumu kuona kwamba anaagwa bara afu nyumbani kwao kabisa asilia kwao asiweze kupewa heshima yake. Lakini vile vile kama Canavaro amepewa heshima nyumbani kwao, basi mwenyewe binafsi amejisikia vizuri na sisi kama wachezaji tumejisikia vizuri vile kwa kuwa pamoja naye. Wana Zanzibar kitu kimoja, wana Zanzibar na wapenzi wa Yanga kwa ujumla, kitu kikubwa ambacho wanatuombea tuweze kufanya vizuri katika ligi kuu, kuweza kuhakikisha tunatetea taji la ligi kuu msimu huu. Sisi kama Yanga tangia ligi inaanza tulianza kwa kukaa vikao pamoja viongozi wachezaji kwamba tunaanza msimu huu tuhakikisha msimu huu kombe linabaki Jangwani. Yeah.
Neno lolote kwa kocha Zahera Mwinyi.
Kuhusu kocha Zahera bwana, mimi siwezi kumzungumzia chochote.
La mwisho kwa wana Yanga.
Kwa Yanga kitu kikubwa ambacho nachoweza kuwaomba, kipindi hichi Yanga inapitia katika matatizo madogo madogo, lakini mimi kitu kimoja ambacho nachotaka kuambia kwamba tunaomba wapenzi wa Yanga wajitokeze kwa wingi siku ya Jumaa tarehe 20 kuweza kuisupport timu yao na kuhakikisha, kwa sababu wao wanapokuja kwa wingi wanatupa hamasa sisi kama wachezaji na kuhakikisha tunapambana ili kuweza kuwapa furaha.
Na matokeo ambayo mmeyapata dhidi ya Simba mlikuwa mmeridhika nayo?
Of course sisi tulikuwa tumeridhika nayo kwa sababu tujapoteza mechi bado. Ila wao wamepoteza mechi, tutazidi kupigania.
Okay, juzi Yanga iliondoka kwenda Zanzibar kwenda kwa mchezo wa kumwaga Canavaro dhidi ya Malindi FC na mkaweza kufanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0. Unajisikiaje ukiwa mwana Yanga na Yanga tayari msharejea jijini Dar es Salaam?
Mimi kama mimi na furaha, na ndio maana nimetoka Zanzibar kumwaga mheshimiwa, namuita mimi kwa sababu Canavaro ameitumikia Yanga kwa misimu mizuri na tunahisi atafanya vizuri kwenye kazi aliyopewa nyingine. Wale Allience wakae vizuri, watakula za kutosha tu kwa sababu timu iko vizuri. Unaona wachezaji ambao walikuwa hawachezi wamecheza kwa kiwango kizuri. Kwa hiyo mwalimu kazi yake tu akiamua kuwapanga wale timu tutashinda.
Asante sana. Mambo vipi kaka?
Safi kaka Ali.
Hakika ni mwana Yanga.
Ndio. Ya tena Yanga lia kindakindaki popote ilipo Yanga na sisi tupo.
Na hakika umekuja kuwapokea Yanga kutoka Zanzibar.
Hapana, mimi nimesafiri na timu, nimerudi na timu. Mimi nimesema kwamba popote ilipo Yanga na mimi nipo. Si ndio Yanga bwana. Kwa hiyo sisi tunafurahia Yanga inapokwenda na sisi tukiwepo ndio supporter, tunawatia nguvu, tunawapa hamasa, ndio wanafanya vizuri.
Na hakika mlivyokuwa umeenda Zanzibar ulifika vipi, mapokezi yalikuwaje na mpaka hivi mmetoka Zanzibar hali ipoje?
Hali ya Zanzibar ni nzuri, tunashukuru. Kwa ujumla Zanzibar ni wanayanga kwa ujumla wote ni wanayanga. Yaani mapokezi ni mazuri, tumejisikia tupo nyumbani. Wazee wa Yanga wote wenye viti wa matawi wametupokea, supporter tumeona ni nzuri. Tumeshiriki vizuri mpaka tumerudi.
Okay, tumeona timu yetu ya taifa juzi iliondoka kuelekea nchini kule Cape Verde kwenda kucheza katika mashindano ya kufuzu AFCON na tukaweza kupigwa goli 3-0 na tumerudi tena nchini. Una lipi lolote la kuongea ukiwa kama Mtanzania?
Mimi kama Mtanzania, timu ya taifa la kusema, naomba tu nani kocha afanye marekebisho yale mapungufu yaliyojitokeza ayafanye kazi. Mimi naamini tunaweza kufanya mambo makubwa zaidi tukapindua meza ndani ya ardhi yetu ya Uwanja wa Taifa. Na imani kubwa tutafanya vizuri. Kocha ameshaliona hilo na sisi mashabiki tushaliona hilo. Kwa hiyo tutajitahidi, tutawapa support, tutawapa nguvu, tutakuwa pamoja na kocha atafanya marekebisho. Nafikiri tutafanya vizuri, hakuna wasiwasi. Tunaomba mashabiki wote wahudhurie Uwanja wa Taifa, tuwape support vijana wetu wa timu ya taifa. Hakika tutashinda.
Okay, kwa najaribu kidogo kwa utani lakini sio utani, kwa watani wenu wa Simba, bosi wao Mo ametekwa mpaka sasa hivi hajapatikana aliko. Una lolote la kuongea ukiwa kama kibinadamu tu?
Kibinadamu kuhusu katika tukio hilo, kwanza ni tukio ambalo ni la kinyama ambalo halipendezi na wala halitakiwi kabisa liwepo, litokomezwe, lisiwepo kabisa. Maana mimi nasema kwamba kutekwa kwa Mo ni sana kwamba imeathirika Yanga, imeathirika na Simba. Maana bila ya matajiri wale Simba na Yanga zinakuwa ziendi. Ni kweli timu za Yanga na Simba ni za wanachama, zina nguvu ya wanachama, lakini wawekezaji ni muhimu zaidi. Ndio maana unaona kwamba soka linazidi kubadilika, linasonga mbele zaidi. Kwa hiyo sisi tumuombee pale alipo Mo apatikane na Mungu amweke katika mikono salama. Kwa hiyo mimi kikubwa zaidi naomba mashabiki na wanachama wa Simba wawe wavumilivu kwenye wakati mgumu. Si wana Yanga tuko pamoja nao mpaka sasa hivi, tunawapiga dua zetu, tuna maombi yetu, tuelekeza nguvu moja pamoja ili kusudi Mo awe salama katika mikono salama.
Majina yako?
Jina langu mimi naitwa Heke Yanga. Naitwa John Heke lakini